Daiwa kuuawa na polisi wakati wa maandamano ya Azimio katika eneo la Esiandumba, eneo bunge la Luanda katika kaunti ya Vihiga. Raila ameisuta serikali kwa kile anasema ni kuwahujumu Wakenya kwa kutekeleza mauaji ya kiholela. Aidha, Raila amesisitiza kuwa atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba familia zilizoathirika kufuatia ukatili wa polisi zinapata haki. Arnold Origi anaarifu kutoka Vihiga.
La kuongea mtuombee. Jina ni Michael from Pediano.
Asante sana.
Ati fertilizer abasieri mborera ida yani wa Russia buchwa Baba Brian na Mama Brian. Prime Minister.
Ndio ambao wanaumia, ndio ambao wanauawa. Sisi tunanyenyekea kwa kukuja kwenyu na kusimama.
Yeah, the two boys really struggled for their lives in ICU until on Wednesday 26th, that's when Brian passed on. Then the following Saturday, that was on 29th, William followed suit. So we have undergone a lot of pain as a family to lose the two boys in that pathetic manner, in the brutal hands of the police, who are merciless. Walikuwa wanapiga watoto kama nyoka.
Tumeona vijana wadogo wanapigwa na askari. Tulikuwa tunafikiri ya kwamba Kenya tumetoka kwenye shimo baada ya kupambana kwa miaka mingi zaidi, tukaleta taifa katiba mpya ambayo tulikuwa tunafikiri hii katiba itakuwa kinga na kulinda ya Wakenya wote. Lakini yale ambayo yamefanyika katika mwezi hii mbili mitatu hizi inatuonyesha kwamba katiba tuko nayo kwa maandishi, lakini mila ya kikatiba na kidemokrasia bado hakuna katika taifa letu. Na tutahakikisha kwamba haki imetendeka. Damu ya hawa vijana haitaenda bure. Tutaenda na watu mpaka mwisho.
Bwana IG, you are being given unnecessary confidence. Mimi ni wakili international, nimesoma mpaka Amerika. Na William Ruto utasign mpaka Malabo Protocol, lakini tunakufuata. Tumfuate tusimfuate? Na IG tutakupeleka koti hapa Kenya na mpaka ng'ambo. Hatutakuacha. Tumpeleke tusimpeleke? Kwa hivyo ajitayarishe.
Na Arnold Adidi, asante sana kwa taarifa hiyo. Haji.
Naam.